Mambo vipi mtazamaji wa Toka Zamani TV, na hii ni kutoka wilayani Namtumbo ambapo baraza la madiwani wa halmashauri ya wilaya ya Namtumbo mkoani Ruvuma limefikia maamuzi ya kumkataa mkuu wa wilaya hiyo na kumwomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kufanya mabadiliko ya kumwondoa mkuu huyo wa wilaya Luckness Mlima ili kuharakisha shughuli mbalimbali za maendeleo katika wilaya hiyo ambazo zimekwama kutokana na migongano ya mara kwa mara baina ya viongozi mbalimbali wa kisiasa katika halmashauri hiyo wakiwemo madiwani na wananchi. Wakizungumza katika kikao cha robo mwaka ya kwanza cha baraza la madiwani wa halmashauri hiyo, madiwani hao kwa kauli moja wamesema wamekubaliana kufikia maamuzi hayo na kuomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kubadilishwa kwa mkuu wa wilaya hiyo kwa ajili ya maslahi ya wananchi wa wilaya hiyo ambayo inahitaji kupiga hatua za kimaendeleo zaidi na sio malumbano ya viongozi yasiyo na tija.
Wewe DC yani umekuwa kama vile askari mwenye cheo cha juu, kazi yake ni kuamrisha tu walio chini. Shoto geuka, lazima ageuke, hakuna kujadili mbona huku kuna tope kuna nini, lazima ugeuke. Kwa hiyo unadhani na baraza unataka iwe hivyo kwamba wewe wakati wote kwenye baraza ni kuja kuagiza tu, kuja kuagiza tu, kuja na kwenye ajenda inasema salamu za serikali, haikusema maagizo au makaripio ya serikali, ni salamu za serikali. Sasa wewe unapofika wakati wote ni kuja kukemea tu huku, nimesema, nimesema, nimesema. Kuna jambo limesemwa, na bahati nzuri ni kweli jambo hili mpaka taifa wanajua, kwa sababu waziri mkuu kayasema hayo kwa kuwa anayajua kwamba inaonekana mahusiano si mazuri, na ukweli ndivyo ulivyo. Leo hii ukiangalia swala la mahusiano yaliyopo katika sisi sio mazuri sana.
Amini kabisa kama hali ya kisiasa ni nzuri, kwa sababu ninaelewa ofisi ya DC sisi madiwani na ndio kila mara tuwe tunafika, lakini nafika mahala sasa ofisi ya DC inakuwa kama kituo cha polisi. Nimesema hali ya kisiasa nzuri, hii haileti mantiki. Sisi tunaelewa vibaya kwamba DC zimekuwa kama ni maadui madiwani, kitu ambacho hatutajenga hii wilaya kwa vyovyote vile, hatutafika. Sisi tutegemea wewe ndio muhimili wetu sisi wa kufanya naye kazi kwenye site, kwa sababu wewe huwezi kwenda kila kijiji kila siku, lakini sisi tuna uwezo wa kila kijiji tunatembelea, tunapata kero za kule, mrejesho inabidi upate wewe. Lakini mimi naweza nikasema, mimi naweza kaa hata mwaka mzima sijapita pale kwa DC.
Sababu ulitamkie taarifa itakayotoka yeyote, iwe nzuri au iwe mbaya, itahitaji uende kuonana na wale wazee ili ukawajibu, bwana, saizi hapa kitu kilichojitokeza maeneo haya ni mali ya madepo pamoja na mawe kuweka, lakini mawe si halali. Aidha waje leo ungewapa rufaa utamke baada ya mimi zoezi kulifanya, basi muende mara pengine ili waje na wenzangu nao waje waangalie, lakini zoezi hilo halijafanyika mpaka sasa. Zaidi yake ni kuongeza migogoro kwa namna moja au nyingine. Inafikia hatua sasa ino sindikizo sisi ambao tulioko ndani ya maeneo husika inakuwa ni kero kubwa. Sasa sina uhakika kama Mheshimiwa DC kwa sura hii ambaye baada ya kumaliza migogoro siwezi sema unachochea unafanyaje, siwezi kujua maana yake, na sina uhakika kama utaenda tena kule Masuguru, maana yake bado kero inaendelea na imani za wananchi wa Masuguru zinazidi kushuka siku hadi siku.
Saizi madiwani wako kidogo weka na lock up, dhamana nafunga bila sababu za kimsingi, mnafungia nini? Wala ng'ombe zinafahamika, ng'ombe wameingia kwenye kata humo wala bila kushirikisha wana vijiji wa nini, wale wametoroka ujanja wao, saizi wamegeuka wafalme. Kuna maeneo ya kilimo, mpango wa matumizi bora ya ardhi wameufanya kama ulivyo na taratibu zipo, lakini leo naambia ni eneo la taasisi na DC umediriki kufanya hivi na watu wamelala hapo, wananchi walikuyu bila sababu za kimsingi. Leo hii wale wafugaji wale wanaondoka kwenda kulisha ng'ombe. Sasa nauliza, hii sheria hii imewabana wananchi tu, wananchi wazalendo tu.
Daniel Nyambo ni mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Namtumbo, naye anaeleza msimamo wa baraza hilo lililohudhuriwa pia na mbunge wa jimbo hilo Mhandisi Edwin Ngonyani.
Muda mrefu tumekuwa na migogoro ambayo maamuzi ya halmashauri yamekuwa yakipingwa na mkuu wetu wa wilaya wakati wote. Kwa hiyo kwa pamoja sisi kama halmashauri tunavyokwenda, hakuna kitu kitatekelezwa kwenye halmashauri hii, kwa sababu wakati wote tunakuwa na migogoro.
Wakati wote kwenye halmashauri ni ugomvi, na kwa kuwa Mheshimiwa DC yeye ni kiongozi mkubwa kwenye wilaya hii, watendaji wote hawezi kufanya kitu chochote ambacho kimeamuliwa na baraza hili, kwa kuwa DC amesema hilo jambo lisifanye, lisitekelezwe. Hatuwezi kuendelea na jambo hilo. Tumuombe sasa Mheshimiwa Rais atusaidie kwenye hilo.
Awali akiwasilisha salamu za serikali katika baraza hilo, mkuu wa wilaya ya Namtumbo Lackness Mlima akaagiza mifugo yote iliyopigwa chapa katika wilaya ya Namtumbo kubaki katika wilaya hiyo, huku akiagiza viongozi wa vijiji na madiwani kuzuia uingizaji wa mifugo, hali ambayo ikaonekana kutofautiana na maamuzi ya awali ya baraza hilo.
Hakuna mfugaji atakayehamishwa hapa bila maelezo. Wewe unayesema mfugaji ahame, utupe eneo na namna ya kumsafirisha kwenda kule. Zaidi, ng'ombe aliyepigwa chapa ya Namtumbo haendi kokote, ni Wanamtumbo. Kama kweli mna nia ya dhati kuzuia mifugo isiingie, kusiwepo na wafugaji wapya. Lakini kama wanaingia hawaondoki. Kwa hiyo ni swala letu wote kuhakikisha hawaingii tena. Hao waliokuwepo wanapigwa chapa, hilo ni agizo la Mheshimiwa Rais.
Inaitwa Toka Zamani TV. Endelea kuwa mwanafamilia wa kwetu kwa kupita katika kurasa za mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter kwa jina la Toka Zamani TV. Instagram andika Toka Zamani _TV.